Mpira wa Tanzania unakuwa kwa speed kubwa sana, na ndio unaona sisi wote tukimbilia Tanzania.
Leo hii anaondoka Samatta.
Nani ataingia?
Angalia nani anamkaribia kusema yani at least.
Mourinho anapiga simu na Mariga saizi wacheza Inter Milan kule. Kocha wangu Kimanzi azungumzi naye ananipa mimi nazungumza na Mourinho. Halo, mechi itaisha saa ngapi? Ndege inamgoja, fanyeni haraka na asiumie.
Mimi nataka umuongelee Ghost Mulee
Football coach, wewe mazingira yako ni yale, ni ile mistari minne tu.
ya kiwanjani ile.
Experience yako kwenye kuzifunza timu za Tanzania ikoje?
Kazi ya kwanza ilinitesa ilikuwa ni kazi ya Coastal Union, maana sikujua asili ya wachezaji wa Kitanzania. Simba na Yanga haziwezi toka. Simba na Yanga zikitoka,
Dodoma Jiji mafanikio makubwa ni wamewahi kuwa mabingwa wa championship.
Wa championship.
Simba na Yanga ikitoka mpira wa Tanzania umekufa.
Natamani kuwa Ghost Mulee.
Oh, Yusuph Chippo kapita kwenye timu ngapi hapa Tanzania?
Mwaka 2013 nafikiri ndio nilijiunga na Coastal Union. Fanya kazi mzuri ya African Sports wakati wa marehemu Bosnia.
Siku ambayo anaenda kukutana na hilo tukio ambalo lilipelekea kifo chake, jana yake nilikuwa naye.
Mara yangu ya kwanza kukutana na wachezaji karibu 12 wa kigeni.
Nini ambacho kilifanya uondoke Tabora?
Mkataba hukuwa wa kwangu, sikuweza endelea nao.
Una miss nini pale Pamba?
So ya Pamba itabaki ya Pamba, mimi sasa niko na Mtibwa, kule ndio nyumbani.
Ni kitu gani wachezaji wakifanya kinakukera?
Ukosefu wa nidhamu. Sisi sote tunafaa tuunge mkono TFF katika.
Mambo vipi? Karibu kwenye Convo. Leo tuko na ugeni ambao una utaalamu mkubwa sana wa mchezo wa mpira wa miguu. Tumekutana na walimu wa soka, walimu wa kabumbu, lakini pia tuko na mmoja kati ya watu ambao waliofanya kazi kubwa sana kwenye eneo la utawala kwenye moja ya timu ambazo ziko ligi kuu, naye utamfahamu hapa. Bahati nzuri tuko na mataifa mawili tofauti, tuko na makabila matatu tofauti, lakini pia tafsiri yake ni kwamba tunagusa pande zote za dunia kupitia MSN Tanzania. E bana, mambo vipi?
Mambo poa, fresh, unaendeleaje?
Fresh. Mtazamaji wa MSN angetamani kujua nani?
Mimi naitwa Chido Jeremiah. Kwa ujumla wake naweza tu nika mwandamizi Godfather ambaye labda kwa umri sio Godfather lakini at least ni Godfather wa ili soka la mkoa wa Dodoma kwenye hii generation ambayo tunaishi sasa.
Sawa. Pasi na shaka nembo ambayo iko kwenye upande wa kushoto najieleza. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Pasi na shaka huyo ni Mwalimu Yusuph Chippo ambaye ameandika historia kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki kote kuna tone la jasho ambalo limetoka kwenye mwili wake, lakini pia kuna vipaji ambavyo vimenufaika na ubora. Mwalimu, karibu sana MSN Tanzania.
Asante sana, nashukuru. Naam.
Imekuwa ni furaha kiasi gani wewe kukaribia hapa MSN?
Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili pia nashukuru kwa mwaliko wenu wa kuja kuzungumza na nyinyi, kuonekana, na naamini ndiyo njia ambayo tunafaa kila siku tuwe tunafuatia.
Okay. Mwalimu, mmoja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani kujua, Yusuph Chippo kapita kwenye timu ngapi hapa Tanzania?
Yusuph Chippo mgeni Tanzania, Yusuph Chippo ni mwenyeji Tanzania. Maana kitambo kidogo mwaka 2013 nafikiri ndio nilijiunga na Coastal Union kwa muda wa mwaka mmoja, mwaka ambao pia nilifunza under 20 ya Coastal na tukachukua ubingwa wa Uhai Cup. Toka pale nikaachana na Coast, nikarudi nyumbani, nikarudi tena Tanzania kuja kuifunza Pamba Jiji. Nimepata pia fursa, nimeifunza African Sports tena ya Tanga, wana kimanumanu.
Wana kimanumanu hao.
Na mwisho mwisho mwaka jana nikapata fursa ya kuja kufunza Tabora United ambayo sasa hizi ndio tunaita TRA. Kwa sasa niko Mtibwa. Kwa hivyo ni karibu timu ngapi? Timu 5 6.
Na Kagera Sugar nilisikia walipita pita pale.
Kagera Sugar nilikuwa na kipindi kidogo licha kwamba tuligombana kidogo na mwalimu mkuu nikamika ikabidi niondoke.
Okay.
Nilikuwa kama wiki 2 wiki 3 kidogo.
Experience yako ya kufanya kazi kwenye timu za Tanzania ikoje?
Iko vizuri, naamini nimepata uzoefu mkubwa sana. Kazi ya kwanza ilinitesa ilikuwa ni kazi ya Coastal Union, maana sikujua asili ya wachezaji wa Kitanzania, tabaka zao, wanavyoamini, wanavyofanya, uzuri wao. Lakini baada ya muda mrefu kidogo timu na hii na hii nimekuja kuufahamu zaidi mpira wa Tanzania ulivyo na wachezaji wa Kitanzania wako vipi na jinsi gani pia ya kuwa handle.
Umesimulize kabisa, amepata experience ya positive na negative at least watu.
Yes, kweli siku za kwanza ni inakuwa negative, maanake haujui wewe nimekuja nimetoka na masomo
Ndio.
Yeah.
yangu Kenya, nimefunza Kenya, nimeshinda league Kenya, nakuja kuimpose, nakuja kile nakijua kule hapa, kumbe kwa hapa hapaendi hivyo, kinakwenda hivi. So nyakati za kwanza unakuwa ni failure, unaanguka anguka, mambo hayakwendi sambamba, lakini ukishapazoea kidogo unakuwa na uelewa.
Lakini sasa hivi mwalimu sio ana muda mrefu, kwa hiyo sidhani kama tena ugeni una tena.
Sasa nishakuwa mwenyeji, mimi ni mwenyeji sasa.
Kwa nani wakati tunaifundisha wana Kimanumano ilikuwa daraja la
Tulikuwa championship.
championship ya.
Tulikuwa championship.
Sasa kwa umepiga juu umepiga chini pia. At least sasa.
Na mwana Kimanumano nilikubali tu baada ya kuzungumza na Coastal Union.
Ah, okay.
Maana nasikia wana uadui mkubwa. Sasa sikuweza kukubali moja kwa moja.
Kwa hiyo ili ufanye kazi Coastal Union lazima umalize, ufanye kazi African Sports lazima una mahusiano mazuri na lazima umalizane na Coast, sio?
Ni kweli maanake silikuwa ni nyumba moja. Ni mtu na nduguye.
Yeah.
Nasikia usipoaga mambo yanakuwa magumu sana kwako.
Wewe usipoaga unakuwa magumu na utaishi wapi? Na kijiji ni kimoja hichi.
Na wewe mgeni.
Sasa na mimi ni mgeni. Nitamkimbilia nani?
Ndio.
So kulikuwa kuna haja ya kuzungumza na wote wawili. Na nashukuru Mungu nilifanya kazi mzuri ya African Sports wakati wa marehemu Bosnia.
Moja kati ya watu ambao umenikumbusha ambao Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Amina.
Kiukweli kiongozi Bosnia ni moja kati ya watu ambao walikuwa na utu. Nilikutana naye bahati nzuri, bahati mbaya, si bahati nzuri tunaweza kuiweka hivyo, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Siku ambayo anaenda kukutana na hilo tukio ambalo lilipelekea kifo chake, jana yake nilikuwa naye. Tukiwa na moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa inasimamiwa na Peter Simon Shankunkuli jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ndio mwanzo wa kuanza kufanya biashara na Bosnia, lakini ndio ikawa pia mwisho wa kukutana naye. Kwa hiyo ni jina ambalo limenikumbusha mbali sana.
Hapo nafikiri time ile pia tulikuwa Dodoma Jiji pia sikuwa na mchezo gani. Ilikuwa Dar es Salaam pia.
Ilikuwa Dar es Salaam yote, nakumbuka.
Usifikiri kwa sababu taarifa tulipata vizuri, nakumbuka hata ilimtouch pia Kibacha.
Hata sisi tulikuwa Dar es Salaam, tulikuwa tumetoka sijui wapi, Rungwa, tukakuja Dar es Salaam.
Yeah.
Yes.
Apumzike kwa amani.
Yeah.
Yeah.
Mwalimu, umetaja timu nyingi sana hapo. Kuna Tabora United ambao umeitaja ambao kwa sasa ni TRA. Inaonekana TRA ulienda kwa sababu ya mtu. Kuna mtu ambaye alikufanya wewe uende pale. Kwa maana Tabora.
TRA sijakwenda bado.
Kipindi hicho ni Tabora.
Inshallah biidhni karim. Inshallah maybe huko ndo nakokwenda, sijui.
Maono. Maono yaheshimiwe.
Ndio.
Tabora United mimi nilikuja kama mwalimu msaidizi. Rafiki yangu kocha mwenzangu ambaye anaitwa Francis Kimanzi ambaye leo ndio technical director wetu Kenya, ndio alikuwa amepewa kandarasi.
Ah, okay.
Sasa yeye alikuwa ni mgeni Tanzania.
Yeah.
Sasa na mimi na yeye tumefunza timu ya taifa kwa kipindi mihula miwili tofauti. Na wakati ule timu yetu ya taifa ilipata daraja kubwa sana katika FIFA ranking. So alipopata contract akanifuata. Akaniambia bana, wewe tangulia, kuja unisaidie. So mimi nilikuja Tabora United wiki karibu tatu kabla ya yeye. Tukakuja tukaanzisha mazoezi, kaletwa wachezaji wote. Nafasi mara yangu ya kwanza kukutana na wachezaji karibu 12 wa kigeni. Huyu Makambo nani chi kutoka Nigeria, huyu ametoka wapi, Kongomani.
Kwa wakati mmoja.
So nilipata wakati mzuri.
Sawa. Nini ambacho kilifanya uondoke Tabora?
Kuondoka kwangu si kwa kupenda kwangu, ilikuwa na mambo mawili matatu, hayakuwa ya kimpira. Maana mwalimu wangu pia alikuwa na dosari zake nyumbani kule, na ndio kulikuwa wakati wa kura, tulikuwa tunamchagua rais wa TFF, wa FKF ya kwetu, TFF ya kwetu.
F, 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 yeah, Federation ya Kenya sasa.
So yeye tayari alikuwa ashaagiziwa nafasi katika uongozi wa technical director katika ufunzaji wa makocha.
Ah, okay.
So aliona afadhali aache akasimame kule nyumbani. Sasa kwa sababu mkataba hukuwa wa kwangu, sikuweza endelea nao. Ndio ikabidi akiondoka na mimi naondoka.
Mimi natamani mwalimu, kuna kitu kimoja mimi pia ambacho kwa uchache ambao najua soka la Kenya, mimi nataka umuongelee Ghost Mulee kwenye kitu kimoja.
Okay.
Inakuwaje anakuwa ana discover zile talent mapema ambazo unajikuta ile time ya kina Olunga, kina, yani unakuta mtu amecheza mpaka Gor Mahia, ameenda Europe, ameenda Asia, huyu Ghost Mulee.
Kwetu Kenya makocha wengi sana tunashughulika na youth. Maana kabla hatujakuwa makocha wakuu, sisi wote tunakuwa ni makocha wa mayouth. Na kule mitaani ndio tuwashinda na wao. Una klabu yako inaitwa Tusker ama yaitwa Mtibwa, hiyo ni kazi.
Yeah.
Lakini ukishatoka ukienda nyumbani una timu yako ya mtaani. Sasa vile vipaji viko kule mtaani.
Yeah.
Sasa unapata wachezaji wengi ni wale wamepitia kwa mitaa yake, anawavumbua, anawaona, akiwaleta big stage.
Yeah. Wanakuwa kwake, yeah.
Wanakuwa ni mastaa kabisa.
Nafikiri Musa sasa natamani kuwa Ghost Mulee. Ndio iko
Yupo saizi ni mwalimu wetu ni mwalimu mkuu katika kufunza makocha.
kuna kipindi nimsikia pia kwenye media tangaza
Anatangaza katika Radio Jambo.
Okay.
katika Radio Jambo tupiga simu afu watu wana nani nani pale.
Okay.
Na nafikiri nimeinvest basi pazuri kubaki kwenye kwa youth.
Yeah.
Mimi napenda vijana binafsi yangu, yani
Kweli.
Yeah, of course Chido umezungumzia vizuri kwenye swala la vijana, na Mwalimu Chipo bahati nzuri amesema alienda kuifundisha timu ya vijana ya Coastal Union, akafundisha timu ya vijana ya Kagera Sugar, na wewe umefundisha timu ya vijana ya Dodoma Jiji, na credit kwa Makole Academy pia umefanya nao kazi kwa ukaribu sana.
Yeah.
Inakuwa na ugumu kiasi gani kudeal na vijana
Kwanza kudili na vijana, ukiweka ugumu kuna kanamna fulani unakuwa unawakosea. Kunakuwa na urahisi sana kudili na vijana kwa sababu ni unakuwa una implement kitu kipya kwake. Na kitu kibaya ambacho soka letu la Afrika, hasa nchi zetu hizi, hasa nchi yangu mie Tanzania, tuna struggle kwa sababu sisi tunataka kuiona final product. Mtu ashakuwa vizuri, ashafanyaje, lakini tunashindwa kujua huyu kijana tukimjenga kutoka chini kule ndo tutapata sasa talent sahihi. Kwa sababu kuna mtu anampenda Cristiano Ronaldo, anataka kucheza kama Cristiano Ronaldo, lakini akija uwanjani anasema hapana, wewe sio Cristiano Ronaldo, wewe labda unafaa kuwa kipa kabisa. Kwa hiyo huku vijana wako ndo jikoni, ndo sehemu ambako kuna ile revive, ule mlipuko sasa wa kuangalia zile talent ili ziende, ili pia mwingine asigaili. Unajua mchezaji kijana mdogo pia akikutana na hizo obstacle nyingi anagaili, anaacha. Kuna talent nyingi pia zimeisha, sio uvumilivu, sio nini, kwa sababu huku chini pia kwa nchi kama ya kwetu hatu invest, kwa sababu kwanza ni kichekesho.
Zinapotea hivyo.
Kwa hiyo hata mimi kwa Mwalimu Chipo nimpongeze, ali imagine kwa CV yake, lakini alikuwa anafundisha vijana tena nje ya nchi na ana try kuonyesha kitu fulani kifanyike.
tena nje ya nchi?
Sisi huku mimi binafsi yangu kwenye kufanya kazi tuna soka la vijana ni kama kituko hivi, wakati mwingine hadi uniform zinaweza zikachelewa. Yaani tu kirahisi tu, labda posho zitakiwa ziwe kawaida na nini, lakini bila kujua kwamba ili msingi mzuri wa soka la Tanzania unaanzia chini kwa vijana, ambako sasa wewe unaifundisha wale vijana, kwanza unatakiwa uwe baba, uwe kaka, uwe mwalimu, yani ni mlezi sasa, kwa sababu yule mtu pia unatakiwa umtengeneze, sio tu football ambavyo walianzisha miaka nyuma hapa Tanzania, walianzisha project fulani ya waamuzi, referees, wakaanza kuchukua wachanga wanachukua, yani mtu ambaye hajawahi kucheza mpira yeye alichagua tu referee, anakuwa referee tangia mdogo.
Pale chini. Kwa mlezi. Wachanga, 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 wadogo wadogo. Ndio leo tunawaona viwanjani.
Ndo hawa sasa leo unaona leo ndo anachezesha.
Ndio.
Kwa hiyo ni the same.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tukianza development ikianzia chini kwenye kila angle ya hii industry yetu ya mpira, mbeleni kule kutakuwa kurahisi zaidi, kwa sababu watu hawatofanya kama, hawatakuwa wanafanya kama vile serious, atakuwa anafanya kitu anacho enjoy kwa sababu anakijua.
Foundation inakuwa nzuri zaidi.
Yaani mimi hichi kitu nimeanza kukifanya tangia mdogo, nachezesha. Kwa hata nikianza kusema hii scenario fulani nilitoa red card, ile nilitoa penalty, watu wakalalamika sana. Masini wakaniambia kwa sababu anajua. Ni the same sasa kwenye leo kwenye level ya our footballers.
Mchezaji.
Wachezaji hao ambao tunawachukua wakiwa wadogo, unamfundisha. Kwanza kuna mchezaji tu hata interest ya kupiga mpira hana. Yaani uanze kumfundisha kupiga mpira. Kufanyaje? Ndio uanze position, wewe cheza namba 3, wewe cheza namba 2. Mtu amekuja na akili yake, anasema mimi nataka kucheza kama Messi.
Na hawezi.
Na hawezi umeona pesi yenyewe hana. Lakini anasema sasa wewe usicheze hivi. Ndio kama story ya mwalimu anasema nani kuhusu Onyango. Sasa huyu Onyango ni beki mzuri, lakini sio beki mzuri wa kusema tumpe majukumu fulani. Tukimpa majukumu fulani atayafanya 100% leo.
Abaki alivyo tu.
Lakini sasa usipokuwa na vile, kwa sababu walimu wa vijana pia ni moyo, yani ule wa kufundisha, mapenzi, yani subra, yani unajua mtu hajui leo, na unaweza kwenda na simu yako mwalimu ikafungwa 8,
Na uwe na subra kubwa.
Yeah.
ukajifanya umewafundisha pattern, mtakimbia utafanya, inaenda kukutana 8 bila.
Kwa hiyo hapo hapo tukiongelea kwenye swala la subra, ilikuwa rahisi kiasi gani mwalimu kukubali kuja kufanya kazi kwenye mpira wa vijana nchini Tanzania, ili hali Kenya unajua kuna vipaji vinahitaji na CV kubwa.
Ana CV kabisa ya kwenda.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa kweli.
Au aliweka dau kubwa?
Lakini kwetu nilikuwa nishamaliza mpira wa vijana.
Yeah.
Maanake wale kina Mariga, kina Mugabe wote ni wachezaji nimepitia mikononi mwangu. Sasa niliona ni challenge mpya kuja nchi ya kigeni kuja kukuza vipaji.
Alafu mwalimu unavyomtaja Mariga usimtaje kwa mtaje kwa capital letter eti Mari kwa heshima.
Kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, maanake
Kwa sababu ni nembo ya Kenya ile unajua.
Of course, yeah, Afrika, East Africa huku.
ni hatari bwana. Nikikupatia nikikueleza ni hatari. Kaenda mbali. Mimi nakumbuka tuwacheza mechi ya taifa Nairobi, tuwacheza na Namibia.
Akaenda
Mourinho anapiga simu na Mariga saizi wacheza Inter Milan kule.
Jose Mourinho.
Apiga simu kocha wangu Kimanzi azungumzi naye, ananipa mimi nazungumza na Mourinho. Halo, mechi itaisha saa ngapi? Ndege inamgoja, fanyeni haraka na asiumie. So kumtaja Mariga sisi katufikisha daraja zingine za juu sana.
Sasa kwa sababu at least kwa sababu ni nakumbuka kuna time tu una ile unaenda unamuona sehemu unatamani umshangae alafu usimshangae. Tulikutana, alikuwa anaingia supermarket yuko na jamaa zake hivi. Yaani unatamani uwe ni mkubwa ameshafika level fulani, of course.
Sifa na mwandama kubwa.
Lakini sasa lakini mwalimu unaokota pale.
Eh?
Hataki
Amna. Amna, mimi yangu nafanya kazi, Mungu analipa.
lakini si bado keep in touch.
Si ndio rais wangu? Sasa ndio vice president wa shirikisho kwetu.
Yeah. Yeah, nimeona hata
Twazungumza sana. Twazungumza sana Moso katika youth development.
yeah. Nafikiri naye anakuwa mfuasi kwa sababu ni kitu alipitia.
Alafu siku zote tangu achaguliwe hakuna siku timu yoyote ya taifa inaingia kambini na mkumkuti. Yeye ndio mtu wa kwanza kambini.
Okay.
Maana ni kitu anapenda, ni kitu kimemkuza
Francis Kimanzi ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa kwa ukubwa sana pale Kenya. Lakini pia mbali na Francis Kimanzi, nadhani profile yake ameishi Netherlands, sio?
kwa muda. Akaishi ndio mwalimu wetu mkuu saa hizi, ndio technical director.
Director.
Mungu kamjalia akapata fursa akaenda akaishi Holandi kule afu miaka miwili mitatu, akapata fursa kusoma UEFA Pro License A. Sio wengi tunayo na sijui kama tutafika sisi.
Safari bado ipo.
Washazibadilisha saizi kwenda UEFA kusoma A license ni ngumu. Sasa tukimbilia kusoma CAF Pro License ambaye ni watu wachache sana hapa Afrika tuna, nafikiri mwalimu wetu Oscar nayo,
Yes.
Oscar.
Oscar Mirambo.
Oscar Mirambo, Kayuni anayo, wengine hatuna sehemu hii.
Kayuni Sande.
Wale wengine ni wale wa Afrika kule juu.
Afu mwalimu ukimaliza na nani hapa na TD wa Kenya utanikumbusha Kayuni, nataka tumuone kidogo kazi zetu
Inawezekana kuna kitu kikubwa katupa kuhusu Kayuni.
Kayuni, nataka Kayuni na FC Leopard na ile lana yake FC Leopard ya mwaka 99.
Kuna alikuwa FC akifunza pale na kuna mambo yalitendeka. So Kimanzi amepata fursa kubwa sana ya kusoma mpira sana na ndio sote tunasoma kwake.
Okay. Sawa, mwalimu, umepita mataifa mangapi mpaka sasa? Ni nchi ambazo umeenda kwa sababu ya football.
Sijui nizihesabu na vidole.
Inabidi uhesabu hivyo ili tuweze kumbuka.
Nimefunza kwetu Kenya, katoka Kenya nikakimbia DRC Congo pale Goma 12, 14 nimefunza Goma, nikarudi kwetu Kenya, nikakuja Tanzania Coastal 15, nikatoka nikarudi tena Congo, nikatoka nikakuja nimeenda Burundi,
East Africa umeichakaza chakaza.
nimetembea East Africa, mali nimesalia nafikiri ni Uganda tu.
Uganda.
Kwa nini Uganda imekuwa ngumu kwa wewe kwenda?
Uganda wamezuia walimu wa nje katika ratiba yao ya ufunzaji wa mpira, hawataki watu kutoka nje. So inakuwa wanataka wale wazawa wao tu ndio wakomalie mipira yao. Ukienda Uganda inabidi ukuwe kocha wa taifa.
Okay.
Nani yule?
Wanaotoka nje. Ni kama Zambia pia. Zambia kuna itikadi kwamba hawataki walimu wa kutoka nje.
Nani alitoka, yule alitoka Vipers akaja Simba?
Kocha
Kocha alikuwa nani? Brazil.
nani?
Nani? Kwa na Matege hivi.
Robertinho.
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 Yes.
Sasa yule ni Mbrazili.
Yeah, oh,
Yule si Mwafrika.
Okay. Kwa wanaangalia madaraja na
Wanaangalia. Siku zote tuheshimu rangi. Hata hapa leo, hata leo tuheshimu rangi.
Oh, sure.
Lakini si ati rangi ndio kazi.
Ufaransa nimesikia kuna kitu ambacho uko nacho associated na Ufaransa, Mwalimu Chipo.
Ufaransa.
Yeah.
Au kwa sababu alikuwa Burundi na Kongo, umeona hii Kongo Burundi.
Ni
Ufaransa kuna shule fulani pale Ufaransa watu waenda kusoma mipira. Na siku mingi tumetamani kwenda, tumeenda tukarudi. Lakini si sana.
Vingine sipendi kuvitaja maana hizo ndio siri ambazo tumezificha huku ndani.
Ndio siri. Okay.
Sasa ndo natuambia na sisi
Na ndo wasaa wenyewe wa Convo.
Unajua elimu ya mpira, sisi tunakuja unafunzwa tu B license yako, unafunzwa C license, alafu amemalizana na wewe. Sasa wewe usipojifanyia jitihada yako ya kujiongeza chembe chembe zingine ndani, utakuwa wa kawaida tu kama nani.
Yeah. Utakuwa una mwalimu makaratasi CV.
So kuna vitu vingi hapa nje tumepambana kuviongeza.
Okay.
Kama mtu binafsi ndio nikuwe mwalimu bora, ndio nikija unaona tofauti.
Lakini mwalimu, nafikiri kwenye kujiongeza mimi nitakuwa na shortcut.
Kwa nini?
Mimi si nitapitia kwako.
Au utakuwa umefaulu?
Nitapita kwake, itakuwa nitapita
Inabidi upite kwa
Utakuwa
kirahisi,
sawa.
umefaulu pakubwa sana.
nitapita kwa mzee wangu kirahisi.
Na hapa kuna tofauti kati ya football coach na football manager.
Yeah, big time. Kubwa kabisa.
Ipo tena kubwa sana. Moso huku kwetu. Manake kule mbele nasema kule nchi za ng'ambo kule ni football manager ambaye anasimamia kila kitu, maslahi ya mchezaji, biashara ile inaendelea kwa klabu, kuuza wachezaji, kununua, hayo yote ni majukumu ya yule kocha.
Yeah, football manager.
Ndio akipokuja anakuja kama manager, anataka mimi namtaka nani kutoka Simba, na nitamlipa hivi, nataka nani kutoka, nataka nani kutoka. Lakini sasa huku kwetu football coach, wewe mazingira yako ni yale, ni ile mistari minne tu ya uwanjani.
Ya kiwanjani ile.
Kuna mtu mwingine sijui anaitwa CEO, sijui anaitwa nani, ndio anaenda kuzungumza na ule mchezaji kwa ile timu akuletee, mara akuletea nduguye, mara akuletea soiba yake.
Madaraja yanakuwa mengi. Alafu
Sawa, na kwenye hilo Chido una qualify kuwa football manager, sio? Kwa sababu umekaa kwenye management ya Dodoma
yeah.
Kasoma management.
Jiji. Yes, kasoma management.
Basi huyu atatuacha haraka huyu.
Nimwambia mtu siku moja, ikawa sio kwa Majigambo, nikasema mtaji wangu mimi ni umri. Kwa hiyo hivi ninavyo hivi elimu na hizi umri, lakini mimi kitakacho labda niwaache haraka ni kwa sababu nakuwa na hazina sasa ya wazee wangu.
Huyu atatuacha haraka. Sasa tukishakufunza yale twajua, haushikiki tena.
Ushikie, lakini ubaki urudishe heshima na vitu kama hivi ni nafikiri sisi tumekataa kujifunza, sio kwamba hatujui. Mimi sitaki kuamini kama ma CEO sijui nini au viongozi wa mpira hawajui hizo structures za uongozi kwenye football. Sio kila siku wanaenda kutoka nje. Ni kama wanaogopa, wanaona wanakopwa au wanaibiwa madaraka yao. Yaani anaona kumpa mwalimu mamlaka ni kama yeye kushuka.
Anaona kama nafasi yake inaondoka.
Imechukuliwa hivi. Kwa hiyo anaona kama ni mwalimu ndo aseme amlete, lakini na hizi pia tunaponzwa sana na hizi 10% hizi. Yaani unaona kama tunasema mtu anataka kumleta ndugu, anataka awe ana intervene pia kwenye masuala ya usajili na nini. Kama sio apate fedha yeye, basi awe zile anaepusha conflict of interest na kocha ambaye atasema namtaka fulani. Kwa hiyo anasema wewe tuambie tu mchezaji huyo unatakaje aweje? Yaani imagine tumefika na hicho tunaona kama ni ujiko kusema unataka mchezaji wewe unataka left footer ana urefu gani, ana nini, si tukutafutie tukuletee.
Kutafutia.
Hapana. Yaani sio sifa tu uwanjani, sio hizo sifa tu ambazo anazo.
Sio kweli.
Yaani kuna kingine extra ambayo mwalimu naweza nikawa nataka kwa sababu ana vyote hivyo. Pesi haipimiki na rula kwamba hii pesi yake ni hivi. Yaani huwezi kuwa na karatasi ya kumpima mwanadamu kile kitu kilichofanana.
Hivi na hivi.
Lakini ile ni sio kwamba hawajui viongozi wa mpira. Wanajua na wanajua kitu gani ni sahihi kwa sababu wao ni washabiki wa timu za Ulaya na wanajua jinsi zinavyoendesha. Kuna kozi nyingi zinatolewa na CAF. CAF hawajawahi kuwa wachoyo. Mpaka UEFA pia wanakuja. Mimi kuna kozi nyingi zingine nimejifunzwa na UEFA wamekuja Tanzania kwenda kutufundisha jinsi ya kumanage mpira. Kwa hiyo zile sikwenda peke yangu, wana hata hao viongozi wakubwa wanajua hicho kitu, lakini tu ni ile mtu anakataa tu ignorance ya wakati mwingine kusema tustaki kwa sababu anaona
Wajua watu ni wengi. Kutekelezaji ndio nafikiri ndio tu.
na anashindwa kutekeleza kwa sababu anaona ni kama mamlaka yake yanapokwa, yani atakuwa mdogo hivi, labda kuna kitu kitakuwa sio cha kawaida ambacho sio kweli. Ndio mpira unavyotaka. At that time pia sisi mechi zinaanza, tulikuwa tunashangaa miaka ya nyuma, kama mwalimu nakumbuka tukiangalia UEFA Champions League, mechi inachezwa England, inachezwa Spain, inachezwa Italy, afu saa 4 kamili zote zinaanza kwa pamoja.
Zote zaonesha.
Tulikuwa tunashangaa vipi, lakini leo paka tumekuja tumeintroduce wa GS manini, tunaona inawezekanika, anakuja kugonga, toka toka, mnakuja mnapanga mistari, mnaenda, kila kitu kipo countdown ile inaonyesha kwamba sasa watatoka warm up, watarudi, watafanya.
Vipi? Na inawezekana.
Ndio unajua tutake tusitake, ndiko tunakwenda.
Ndiko tunakwenda.
Okay.
Yaani sasa tunajichelewesha tu, lakini tunakoenda ndo kule mwalimu.
Heri tuige na mapema.
Hata zamani ilikuwa ni tabu. Leo mwalimu anakaa kama hapa, ukiangalia vitu vingine mlikuwa muapply.
Mimi nimeona kuna picha moja iliwahi kutrend la Zaksiwa akiwa anafundisha makipa wa national team, kamkanyaga tumboni.
Kabisa. Kamkanyaga mchezaji tu Arnold Origi.
Kamkanyaga Origi baba.
Nilikuwa kocha msaidizi kwa hiyo timu.
Aha.
Francis Kimazi ndo alikuwa kocha.
Ambao Origi ni huyo baba
Baba Origi, baba huyu mwingine ni Arnold Origi, ni mtoto wake. Ambaye alikuwa anacheza ndugu uncle yake yule mjomba
Ankole.
Unamzungumzia Divock Origi sasa hapa wa Liverpool.
Divock ndio alikuwa anacheza Liverpool. Ile picha hiyo jioni ndege ilishuka. Alikuwa anacheza Norway mtoto huyo, daraja la kwanza Norway. Walipiga simu maana waliona picha.
Kaja kukanyagwa hivi.
Utatulia mchezaji wetu wana mkataba wa miaka 5 walijamchukua.
Wakaja kumchukua.
Lakini sasa imagine, kuna picha pia imeonekana hao makipa wamekashika kidumu cha maji hivi anakunywa, ni kama wanashare maji. Yaani tumetoka sasa hivi tuna maji, tulikuwa tuna share, tunachota kwenye vikombe. Kwa mpira ni sisi tu tunauchelewesha, ila tunakoenda tutake tusitake, njia ndo tunayoenda, ndio hiyo njia ya mabadiliko ambayo tunaenda.
Lakini tutaenda hiyo njia.
Sawa.
Tunajichelewesha tu.
Chido, wewe umekuwa kama coach, umekuwa kama manager kwenye mafanikio ya Dodoma Jiji Under 20, mnafika mpaka finali ambayo ndio ilikuwa mara ya kwanza kupata achievement kama hilo, ulikuwa sehemu ya hicho kikosi. Kuna maslahi yoyote ambayo yalipatikana hapo?
Umaarufu.
Kwa hiyo
Maslahi kivipi?
Lakini mpunga mfukoni.
maslahi mfukoni.
Posho ilibaki ile ile. Kama kwa siku nilikuwa nalipwa $20, nililipwa vile vile. Na hata fedha tuliokuwa tumeahidiwa ya fainali kwamba tukichukua tutapewa, kutokana na kutochukua hatukupewa hata nusu yake. Kwa hiyo ilibaki vile vile. Na nakumbuka, si kwa ubaya tusimangi, lakini nakumbuka tukiwa njiani na wale madogo, yani kuna nyakati kama maneno yaliisha, yani niliwaambia nikasema, msijali wanangu, sasa uongo umeniishia hata mimi. Naomba hapa nisiongee tena kingo, sababu semaje? Msijali wanangu, mafanikio yako mbele.
Yako mbele kule
Msijali tunavyofanya vizuri viongozi msijali. Kwa hiyo usijali zilikuwa nyingi kadiri tunavyo mpaka zimefika sasa.
mpaka zikafika mwisho.
Usijali tumefika mpaka finali. Yani what next? Unataka tufanyaje tu? Sisi ndio tukacheze ligi kuu. Kwa hiyo ilifika mwisho na kuwa na nani yoyote na next season pia nafikiri situation pia ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu hata viatu walichelewa sana kununuliwa. Hata hivyo vile viatu na
Hivi huwa mnawanunulia viatu wa wachezaji?
of course sasa si mtu kama yule wachezaji wa timu ambao mimi nilikuwa na manager walikuwa walipi mishahara.
Ndio.
Kwa hiyo viatu nawanunulia na hamna signing fee na hamna posho ya mwisho wa mwezi. Kwa at least hii service ndogo ndogo.
Na hii ilikuwa ni changamoto ya timu ambayo umefanyia kazi ama timu zote hapa Tanzania ndio iko hivyo?
Changamoto ya timu ilikuwa nafanya kazi. Kwa sababu hata tulikuwa tukienda timu zingine, yani anakuambia naifurahia timu yenu. Mbona mzee utakuja kule inaitwa Twanga Pepeta. Nimeipenda mwenyewe hii.
Ina matatizo yake.
Hii njoo utacheza utafanyaje kuonekana pia. Mwanzo tulikuwa tunatumia kigezo cha kusema utaonekana kama fulani, utaonekana kama fulani, lakini tena miaka ya katikati tena ikaenda watu wako promoted wakapungua pia. Kwa hiyo tena na ile tagi ikapungua. Of course, na kama tungekuwa tunaweza kuwatunza hawa vijana mwalimu, sikufichi, we have the best talents hapa chini.
Talents.
Wewe mwenyewe unajua kina, kwa sababu ile Kondo kwa mfano
Ziko.
Yule striker wa Dodoma Jiji under 20.
wa Dodoma Jiji under 20 goli 8 9 hizi tu kwa season ni kawaida, anafunga na mguu wa kushoto, anafunga na mguu wa kulia.
Yes. Per season kawaida.
Yaani anafunga na kichwa.
Atafunga na kichwa.
Yaani unasema huyu mchezaji ni super kabisa, anaweza kucheza timu ya nane. Sasa instead of ku travel uende mbali, mimi natumiaga neno kuipeleka hii pesa mbali. Hii pesa inatakiwa ikatwe kodi hapa hapa Dodoma. Alafu logistics za huyu mchezaji zitakuwa chache kwa sababu anaweza kwa hali yake ya uchumi anaweza kaendelea kukaa nyumba ya pale pale kwao. Usafiri atatumia ule ule wa daladala kuliko nikimchukua leo Chipo, kuna namna nitatakiwa ni make sure analala namtunza, lakini udogo naweza nisimtunze sana na maisha yakaendelea.
Unamtunza.
Na mifano tunayo leo, tuna kina Zidane wanacheza, tuna kina Kasanga, tuna nani anacheza Kenya leo, Fadhili yupo Kenya, lakini yule ni
Fadhili Mwenye Mvua, mmoja kati ya wachezaji ambao lazima tuwazungumze kwa heshima. Unajua Fadhili Mwenye Mvua, makuzi yake mtu akiangalia kwa kawaida anaweza kusema, huyu kama sio mchezaji, yani kama hajipendi, lakini ameamua kuchagua maisha calm, yani ya upole na kufanya kazi yake ionekane uwanjani.
Mwalimu na mimi nasogea pale.
Pale KCB pale yuko KCB fullback ya
Yuko KCB.
Mcheza full back yule wa kulia.
kulia.
Msimu huu ndo amesajiliwa.
Msimu huu ameenda yeye pamoja na Otieno, Apollo.
Msimu huu.
Tumepishana mimi.
Kwa hiyo mwalimu, mimi ile ndoto ya Ghost Mulee bado naishi ile. Kuna
No, ni vizuri kukuza vipaji. Ni vizuri kukuza vipaji.
Na mwalimu, kwenye hilo ambao ametoka kulizungumza Chido, kwa sababu amekuwa coach, amekuwa kiongozi. Vipi kwenye timu ambazo mpita za vijana, walikuwa wanapewa posho, kulipwa, Kununuliwa viatu.
Unajua katika sheria za mpira nafikiri mambo ya malipo hamna. Maanake wanasema wewe upande wa vijana wanasema yuko chini ya miaka 18 bado kuna vitu havistahiki.
Kwa upande wa vijana.
Ila vitu vingine kama viatu, matumizi, uniform zinafaa kuwepo. Hivyo ni vitu ule mchezaji hafai kuhangaika. So kama amekuja timu yetu
Tunamgharamikia vile.
tunamgharamikia viatu na nini, shin guard, uniform. Hivyo ni vitu zinafaa.
Alale vizuri, alale kuona kuona mgamgharamikia.
So
Lakini sasa na sisi huku kwetu tukishakuwa tumepataga ile mtelemko, ndo pale pale tunapitisha hawa hawastahili kulipwa bwana. Yaani hata neno posho tena hutaki kuliweka kwamba unajua hawa yaani ile posho ya kujikimu.
Unataka kuliweka. Si.
Lakini wakishafika juu, unajua walimu pia tuna shida moja.
Ndio sasa
Akifika level fulani anaondoka, anakuwa sio wa kwako tena.
kweli watu wale mababe ndio sasa huu ni wetu, sisi ndio tumemkuza.
Wanatokea sasa watu wapi ambao wanasema wetu ni. Na sisi pia hata nani kwa mkoa kama kwetu tumechelewa sana kwa sababu ya natumiaga neno kaka mkubwa. Wale ambao wanataka kuwa godfather wa watoto akiwa yeye hamaanishi. Yaani hujui mtoto anaishije na train vipi au anafanyaje, lakini kwenye kule juu ndo unakoingia sasa na kutokea. Unakuta wakati mwingine anakuwa mshauri mbaya. Leo unakuta mtoto anakaa maisha duni.
Kweli kwa
Ulikuwa unaongea hapa, tumeongelea mchezaji mmoja hapa, unasema ilitokea ofa, ukasema mzee, kesho asubuhi na mapema panda gari nenda kachukua ile fedha.
we nenda.
Lakini vinginevyo kocha mwingine anaacha yule kwa sababu anaweza hiyo hela ndogo hiyo, anaona kama ana thamani kubwa akiwa bado hajafikia hiyo thamani kubwa.
Mwalimu Chipo, umefanya kazi Pamba katika nyakati mbili. Una miss nini pale Pamba?
Pamba nilifanya mara mbili. Naam. Pamba nilifanya mara mbili kweli. Nilikuja tukafanyisha pre-season, tukaunda timu, tukaanza ligi katika championship. Lakini tayari nikapata ofa kutoka Coastal Union wakaniita. So ikabidi tukae chini na uongozi tuelewane, nikakimbia nikarudi Coast mara ya pili. Lakini pia Coast mambo hayakwenda vizuri sana. So tulipovunja ndoa yangu na Coastal Union, nikauliza Pamba kama naweza rudi. Na huo ndio msimu ambao Pamba tulinusurika kupanda daraja na bao moja. So Pamba ni nyumbani, kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya pale, walakini sisi watu maalum wa mpira tunasemanga kwamba ulipo ndipo kwako. So ya Pamba itabaki ya Pamba, mimi sasa niko na Mtibwa, kule ndio nyumbani.
Na hapo hapo kwenye Mtibwa nimesikia bwana of course tunaona performance nzuri sana. Mechi yako ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Simba.
Ya ilikuwa zile ya Simba tulichezea wapi? Kule JKT kule.
Yeah, Meja Jenerali Isamuhyo.
Samoya.
Ilikuwa ngumu kiasi gani wewe kupata sare dhidi ya timu kama Simba?
Ni ngumu, zilikuwa ngumu sana. Maanake mechi ya Premier League mwaka huu hakuna mechi nyepesi. Premier League ni timu 13, timu 14 ndio zinahitajika. So kila mechi kwetu ni fainali. So mechi ya Simba ilikuwa ni ngumu sana. Ukiona Simba wametoka kucheza mechi za Zanzibar kule sijui Mapinduzi Cup. Sisi tumetoka likizo, hatujapata muda wa kutosha kufanya mechi za kirafiki. So ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini nilishukuru manake vijana walipambana, tulipambana tukapata sare.
Ukiwa hapa hapa Mtibwa nimesikia kuna timu zimegonga sana hodi.
Nijuze manake bado sijazisikia.
Labda wamemtumia yeye.
Nijuze kama unazo basi ni habari meja nifikia, lakini habari ikinifikia tutawazungumzia tu, maana kuzungumza ni huru, tuko huru kuzungumza.
Sio siri.
No, okay.
Philosophy inapishana. Kenyan philosophy na Tanzanian philosophy ni tofauti kidogo. Sisi tuamini kucheza mpira wa piga pasi fupi fupi, build up kutoka nyuma. Tuamini wachezaji wetu lazima wakuwe very skillful. So kidogo kija Tanzania ndio wanaanza kutengeneza philosophy yao ya sasa. So ni kuinganisha hizi philosophy ziingiane. Lakini cha msingi ni mchezaji akuwe anaweza fanya vitu ambavyo vinahitajika kama mchezaji. Control mpira, kukuwa na awareness ya mpira, kujua kitu cha kufanya saa zile hana mpira na saa zile yuko na mpira.
Umesikia? Wanataka tu idunde ende kwao.
Hapana.
Hiyo haipo.
Haina raha. Mpaka ni njia, unajua kupeleka mpira pale langoni kuna njia nyingi sana.
Haina raha. Sio unaona
Unaweza chukua ukapiga ukaenda ndani. Tunaweza ujenga kidogo tukawavuta wakakuja tukauweka. So ni vile tunavyoamini.
Kina Kahata, kina Blackberry.
Francis Kahata, yes. Kina Duke Abuya.
Tuupeleke katika nafasi zote tatu hizi.
Tucheze tu tuachie.
Na dhamira kubwa kucheza mpira ni kufurahia.
Nafurahia. Ile ni starehe tu.
So kuchukua kuupiga mbele kule sioni kama kuna raha.
Na ndio maana Mtibwa anacheza hivyo.
Sio kwa burudani pia.
Sitaka burudani. Licha tunacheza tushinde, lakini pia tunataka tutoke tumeridhika na mchezo wetu.
Tuburudishe, tufurahia tunacho.
Ni kitu gani wachezaji wakifanya nje Ya mchezo wa mpira wa miguu kinakukera? Kwa mfano labda upo kambini, kitu gani wakifanya ambacho huwa kinakukera?
Ukosefu wa nidhamu. Mchezaji lazima ajijue, maana mpira na nidhamu ni mtu na pacha. Sasa we uko nje ya uwanja kule unafanya vitu vyako ambavyo vinaathiri kile kitu kinahitajika hapo uwanjani.
Vimekamatana kabisa.
Hiyo hatuendani kabisa kabisa.
Kenya mlifanikiwa vipi kuiondoa Gor Mahia? Alikuwa Gor Mahia na nani? Ambao na FC Leopards, eh?
FC
Ambao hao ndio walikuwa kama Simba na Yanga hapa Tanzania.
Ni kupatia timu zingine nguvu
Ambao mlifanya
kiualimu, kiufunzaji, kiwachezaji, kuwekeza. So kila timu ikaanza kujitokeza, na sisi pia walimu wanaenda timu tofauti tofauti. Maana timu zikiwa tu mbili ndio ziko na uwezo wa uchezaji na fedha, then zitabaki tu kwenye
Ni kwa sababu ya nani ya Kenya pia kuna timu nyingi sana za mashirika.
na mashirika ni nyingi. Kila kampuni na timu, KCB, kuna nani, kuna Tusker, kuna nani.
Wale watu wa ghetto walikuwa tuna wale kama Mathare United nani.
So pesa zikaanza kwa kila mahali. So na mimi naona kuliko niende Gor Mahia nicheze, kwani ndasikikia huko? So acha niende hapa KCB nicheze.
Hapa hivi, yeah. Nicheze atapata.
Mwingine anaambia wacha niende kule. So unapata kidogo standard ya mpira inakuja juu.
Timu nyingi sasa zinakuwa zina compete pamoja.
Kwa unavyoona ligi ya Tanzania, inawezekana kweli tukaziondoa hizi Simba na Yanga, tukaiondoa ile nguvu ambayo Simba na Yanga wako nazo?
Simba na Yanga haziwezi toka. Simba na Yanga zikitoka, Simba na Yanga ikitoka mpira wa Tanzania umekufa. Lazima ziwepo.
Kwa nini unasema hivyo mwalimu?
Sasa sisi tujifunze tu vile tunaweza kuwa wakiwa. Tupatie pia zingine nguvu, wao wakiendelea na jambo lao na sisi yetu hii sasa, hii Dodoma yetu, maana tushapata hela pia sisi tunakuwa pia.
Na sisi pia tu
Hao wengine pia huku wanakuwa pia.
Na wenyewe kuwa
Tukishakuwa wote hivyo na wao pia watakuwa bora zaidi.
sponsorship ikiongezeka, watu wadhamini wale waangalie visilabu sio sehemu moja tu.
Udhamini maana 9 10 wote wanatafuta hela. Wote wale wanaenda Simba, wale wanaenda Yanga wanatafuta hela. So hizo hela ziko huku kwingine.
Unabidi usifuate pia kwa sababu zinaweza zikapatikana. Sio wote tutaenda kuvua samaki baharini.
Ndio hicho.
Yeah.
Wengine wataenda kwenye ziwa, wengine kwenye mito, wengine kwenye mabwawa.
So nafikiri wakiongeza udhamini, pesa zipatikane kwa matimu zingine, pesa ipatikane daraja la pili hapa, mpira utakuwa hali ya juu sana.
Hivi mazingira ya Mtibwa yakoje hivi sasa?
Ikivipi? Vile Mtibwa wako vizuri. Mtibwa wako vizuri, wana timu yao, wana timu ya vijana, wanalipa wachezaji wao kwa wakati, wanatuhudumia kila kitu, wako vizuri.
Yeah.
Naam.
Na performance uwanjani manake
Performance uwanjani inaridhisha, tunapambana.
Kwa kwa mwalimu kama ni percent umefika how many percent? Kwa ile wewe kama mwalimu unachotaka wa apply uwanjani. Lakini okay.
Tayari tuko 70, 70% na ndio tunasonga.
Sawa.
Maanake unajua ligi pia si mbio fupi eh. Ligi ni marathon.
Ligi ni marathon.
So tuko na safari ya kwenda kila siku tukijiboresha, tukiwa wazuri zaidi, tukiimarisha timu yetu. Naamini Mtibwa ambayo itamaliza ligi sio Mtibwa hii tunaiona saizi.
Nafikiri inaonekana. Unajua uzuri mpira mchezo wa wazi. Kwa hata hivi unavyoongea kuhusu performance at least kuna picha tuko nayo, hivyo picha tuko nayo. Sema hii ndio picha iliyopo. Na Dodoma inakuchukuaje lakini? Na kama kumekuwa kama kwenu sasa hivi. Naam.
Dodoma ni kwetu, tunasema ni ugenini nyumbani. Maana mechi zote 9 10 zimekuwa ni kwa zikuwe hapa. Uwanja wa pale Manungu bado hujatengenezwa. So tunashukuru sana Dodoma, na tumekuwa na bahati nzuri sana Dodoma. Tuna mwendeleo mzuri sana wa kupata pointi. Isipokuwa tu hiyo moja tuliteleza kidogo. So naamini siku na siku tutahamia Dodoma hata sisi.
Huko hakuna sukari sasa.
Huko hakuna sukari. Huko kuna zabibu tu.
Kuna zabibu huko utalewa.
Zote zina utamu.
Inategemea imetunzwaje. Kuna nyingine ikitunzwa, lazima kichwa kiwake. Nyingine ikitunzwa inakupa burudani.
Inakupa burudani. Sawa, labda kwa kumalizia Mwalimu Chipo, kwa ambaye anakutazama kupitia MSN, una nini cha kumwambia kuhusu mpira wa Tanzania, kuhusu mpira wa Kenya, kuhusu mpira wa Afrika?
Mpira wa Tanzania unakuwa kwa speed kubwa sana. Na ndio unaona sisi wote tukimbilia Tanzania. So mimi naamini sisi sote tunafaa tuunge mkono TFF katika juhudi zake za kukuza mpira kwa viwango vyovyote vile. Ikiwa wewe washiriki kwa kiwango fulani cha mpira, kinafaa tukiimarishe na tukikiuze zaidi.
Okay. Umezungumza vitu vingi ambavyo vimeniongezea tena swali lingine ambayo inaweza kuwa la mwisho au lisiwe la mwisho pia.
Karibu usiweke kama kisima.
Umezungumzia mpira wetu unakuwa.
Tuna deserve kuwa ligi ya sita kwa ubora barani Afrika?
Naam, na hata zaidi ya hiyo tunafaa tupande daraja kidogo, walakini ni sisi wote pamoja. Kuna makosa madogo madogo nafaa tuyaondoe, tuboreshe kona ndogo ndogo, then tunapata tunakuwa hata namba 4. Mwaka moja, mwaka uliopita tulikuwa namba 4 nafikiri.
Yeah.
Tumeshuka kidogo. Kwa nini? Tujiulize swali. Yapaswa turudi pale juu hata tuwe namba 3.
Kuna tofauti gani wa kuifundisha timu ya taifa na club? Kwa sababu nimesikia ulifanya kazi timu ya taifa ya Kenya.
Nimekuwa mwalimu msaidizi kwa timu ya taifa mara mbili nyakati tofauti. Uwepesi wa timu ya taifa ni kwamba wachezaji wanaokuja pale ni cream. Ni wale nyota kwa kila timu.
Unachagua.
Unachagua wale wazuri wote katika kila timu. Lakini ukija katika klabu utapata wachezaji wako 23, lakini sio wote wako level moja. Timu ya taifa ni wote wazuri na kidogo unaongeza wale wako nchi za kinje, so inakuwa ni rahisi sana kufanya vitu.
Moses William Francis Baraza kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, kuna tukio ambalo lilitokea pale na MSN tuliweza kulifanyia coverage kwa ukubwa sana. Ile ilikuwa na maana gani kwa Moses William upande wa Pamba ambaye ni afisa habari, lakini
Pale walinitunuku jezi. Walinitunuku jezi ya heshima baada ya kuwa Pamba kwa kipindi kile imekuwa Pamba na kazi ambayo tumefanyia Pamba Jiji. So waliniomba nipokee jezi kutoka kwa mwalimu mwenzangu ambaye pia tumekuwa naye timu ya taifa Baraza. Ndio maana walinileta pale na mimi nikakubali.
Afu mpira sio adui.
Yeah.
Yeah, ni undugu.
Mpira ni ndugu, 90 ikisikisha pale yenyewe.
Uadui ni hadi dakika 90 tu. Na uadui wetu si wa masumbi, uadui wetu ni wa akili tu.
Wa akili.
Akili
Kisha kushinda basi twakumbatiana basi tuenda nyumbani.
imeisha, piga na simu baadaye kuulizana ilikuwaje pale.
Sahihi. Chido, kwa kumalizia, mpira wa Dodoma unakwama wapi? Kwa maana Dodoma nzima, mpira wa vijana Tanzania ili ufike mbali, nini kiongezeke? Na Dodoma Jiji as a senior team, una nini cha kuambia?
Mpira wa Dodoma nafikiri hapa katikati tunapita changamoto, tunapita kwenye bonde fulani ambalo vilabu vingi havifanyi vizuri pia vya ligi za chini, kwa sababu ili mpira ukue ni pamoja na vizazi ligi za chini zile kufanya vizuri. Sasa hivi Dodoma kuna viwanja vingi. Sasa hizi nikitoka huu muda naweza unapita sasa, sometime umetoka kwenye shughuli zako jioni kabisa, viwanja vingi unakuta havifanyi mazoezi.
Hakuna watu, hakuna watoto.
Hakuna watu kabisa, hakuna, si watoto basi wadogo kabisa au si wakubwa, yani watu sasa hawafanyi.
Si watu wakubwa, si
Kwa hiyo ile pale hatuwezi kukua kwa sababu kurithisha kizazi kwenda kizazi kingine.
inaathiri
Ndio maana hata leo hii unakuta tuna wachezaji wachache kwenye ligi hizi zinazotambulika ambao wanatoka Dodoma kwa 100% kwamba historia yake ilianzia hapa ikaenda pale. Lakini kwenye soka la vijana in general kwa nchi kama Tanzania ni tuwekeze kwenye youth development, lakini hasa eneo la ufundishaji.
youth development.
Sisi tu kama tutaweza kuwa hadi viwanja hivi vya mtaani vya kawaida tunapata qualified walimu ambao wako kule wanafundisha. Yaani tukiweza kuwafundisha vizuri tu, achana tuwafundishe mwalimu anayejua aliyeshika mpira na kipenga tayari ni mwalimu standard.
Penga
Kwa hiyo tuwekeze sana kwenye walimu, hasa hizi kozi nyingi zifanyike mara nyingi sana, hizi kozi za kuanzia grassroots, kozi za chini, kuwe na walimu standard ambao watakuwa wanafundisha ule mpira kutokea chini.
grassroots.
Huku kwingine wakija kupokewa sasa na mapapa kama kina Chipo, tusiwape kazi. At least huwa tunapokea na nani, wapokee wakiwa tayari tumeshawaandaa.
Na qualified, washaandaliwa.
Sasa wanaweza wakaenda vizuri na wakafanyaje huko mbele soka letu likakua. Kwa sababu hata sasa leo hii anaondoka Samatta, angalia nani anamkaribia kusema yani at least huyu anasogea.
Nani ataingia?
Wakati yule ambapo angekuwa amefungua njia, sasa hivi labda ndio tungekuwa tunasema sasa njia imefunguka, tunakuwa wengi zaidi. Mtu kacheza EPL, kacheza kafunga pale wewe nani finali kabisa, yani karuka juu ya beki wa Ulaya wa maana, kapiga kichwa kafunga. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate Van Dijk.
Tunamzungumzia Van Dijk, sio?
Sasa tukianza kufundisha wale wachezaji kutokea chini, huku tukiacha zile oya oya, yani mwalimu oya oya anafundisha ili mradi unakuja unachukua hela za watoto ufundishe, kwa sababu sasa hivi kila pia Tanzania tumekurupuka kwa sababu mpira unalipa, mpira pia unaonyeshwa. Sasa hivi hadi wazazi unajua wanataka kuona mtoto anacheza hata asina kipaji.
Anacheza.
Lakini akutane na mwalimu mzuri ambaye anaweza akasema hichi kipaji kitaweza hivi, hichi kipaji kitasubiri, hichi atakiboresha kile kukipiga msasa.
Akakiboresha.
Tutaenda mbali zaidi. Lakini soka la Dodoma kwa mfano, swala la mwisho umesema Dodoma Jiji. Nafikiri Dodoma Jiji ni wanapaswa kuwa serious. Kuna vitu wanafanya katika mtindo ambao sio serious. Hii ni timu ya ligi kuu.
Lakini ni timu yenye hadhi kwa sababu ni timu ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Hii ni timu tofauti sana na halmashauri zingine. Kwa mfano Mwanza ni halmashauri ya jiji, lakini angalia misimu ambayo Dodoma Jiji imekuwa. Lakini angalia jiji ambalo lina, sisi ni capital city ukiacha vitu vingine. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa anaaminiwa kwenye Dodoma Jiji, hata yule shabiki afanye 100% plus.
Ya nchi.
Kwa hiyo kuanzia chini mpaka juu watu watimize wajibu wao kwa 100% plus. Tukiwa serious tunafanya, hatuto compete kutoshuka daraja kuona yale ni mafanikio. Hatutofurahia sisi kumaliza katikati ya table kama yale ni mafanikio. Tutaanza kufurahia kuona timu yetu ina compete katika zile panda ndege sasa timu iende, tuna hiyo capability inawezekana.
Tutachukua, tutapanda ndege,
Mimi naamini viongozi waliopo, financial pia haiko vibaya, wako vizuri, lakini tukiamua kuwa serious kufanya vizuri makubwa, hatuwezi mwalimu, hatuwezi kufikia.
tutapata makubwa zaidi.
Unajua kuna zile pointi za kuwapia zile, tungepata zile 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 tunaweza tukaondoka kule yani, lakini tukifanya vizuri tukiwa serious, lakini unaona ni tofauti na matokeo.
Lakini mna timu nzuri Dodoma Jiji, timu nzuri.
Mwalimu lazima tuwe wawazi, yani timu ni nzuri kuliko matokeo mwalimu wangu.
Na sijui malengo na matokeo yenu mlitaka yapi?
Yeah, of course tulikuwa tuna deserve zaidi, lakini hata sasa tukiamua kuwa tunafanya vizuri zaidi, tukiamua kutimiza wajibu wetu vizuri zaidi, tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi hapa. Tusifurahie kutoshuka daraja, tusifurahie kuhesabu miaka mingi ya kuwa kwenye ligi, tufurahie miaka mingi ya kuwa kwenye ligi iliyo na mafanikio. Unajua mpaka leo tukienda pale kwenye bio ya Dodoma Jiji, mafanikio makubwa ni wamewahi kuwa mabingwa
Na ubora zaidi.
Wa championship.
wa championship. Yaani sasa hiyo kwa miaka mingi ile at least unatakiwa kitu kipya.
Wanahitaji taji jipya.
Hatuna taji lingine, tunahitaji kitu kipya ambacho ni kizuri zaidi.
Basi hivyo ndivyo ambavyo pia Convo siku ya leo tunahitimisha. Tulikuwa na jopo la wataalamu hapa wa soka. Mwalimu Yusuf Chipo kutoka nchini Kenya, lakini sasa hivi anakinoa kikosi cha Mtibwa Sugar. Chido Jeremiah, yeye anajiita Godfather, eh?
Wa generation yangu kabisa.
Godfather wa generation yake, sio wa watu wote kwenye generation yake. Kwa hiyo ulikuwa nami Musa Mtewele, nyuma kamera yuko Rogers Daisenga Zoya. Na hivyo ndivyo ambavyo MSN kwenye Convo tunahitimisha hivyo.